Mimi naitwa Jennifer Christian Amola, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kibaha mjini. Wagombea 10 walichukua fomu ambao ni Chadema, CUF, ACT, CCK, NCCR Mageuzi, ADC, CCM, Chauma, NLD na SAU. Na wagombea wote waliochukua fomu wameteuliwa kuwa wagombea katika jimbo la Kibaha mji. Na waasa ni vyema tukafanya kampeni. Kampeni zinaanza kesho tarehe 26. Tukafanya kampeni ya ustaarabu, na naamini kuwa kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukikaa nao kwenye vikao, wameahidi kuwa watafanya kampeni za kistaarabu.
Ninaitwa Jumanne Mohamed Urembo, ni mgombea ubunge jimbo la Kibaha mjini. Kwa hiyo kwa heshima na taazima, nimependa niwashukuru Tume ya Uchaguzi kwa hatua tulipoanza na tumefika salama. Kwa hiyo ni kikubwa wazidi kuniombea kuwatumikia wana Kibaha pindi tutapopata mamlaka hayo. Na tunaposema slogan yetu ya kwanza kusema ubwabwa na kuku wa kienyeji, wana Kibaha watapopata lishe nzuri watakuwa na fikra bora hata kupiga kura. Kwa hiyo wategemee ladha na utafakari wa kina waweze kupiga kura ifikapo tarehe 28.
Jina langu naitwa Michael Mtali, ni mgombea niliyepitishwa na kuteuliwa na tume kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mgombea jimbo la Kibaha mjini. Awali ya yote nimshukuru Mungu kufikia siku ya leo. Kama unafahamu kwamba mchakato huu ni mrefu na mambo mengi. Tunafahamu kero ya watu wa Kibaha. Hii ni mara ya pili nagombea kupitia jimbo hili, niligombea 2015 na sasa ni mara ya pili. Nina uzoefu na jimbo hili nalijua. Nitoe wito wangu kwa wana Kibaha wote bila kujali itikadi za vyama vyao. Ni wakati sasa wa kutetea Kibaha yetu. Tunahitaji mwakilishi ambaye ataisemea Kibaha. Tunahitaji mwakilishi ambaye atachochea chachu maendeleo ya watu wa Kibaha.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi na chama changu kwa kazi kubwa ambayo tumeifanyia Kibaha hadi leo. Lakini nishukuru sana chama changu niteua, na vile vile leo nishukuru Tume ya Uchaguzi kwa kuteua jina langu kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kibaha mjini. Nikiwa mteule wa Tume ya Uchaguzi, kazi yangu kubwa ni kuendeleza yale yote ambayo tumekuwa tukiyafanya takriban miaka 10 iliyopita.